Timotheo kwamba wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana anahitaji mtu aliye hodari. Haleluya. Sio mtu mwoga. Haleluya. Mtu hodari. Maana watu wengi hawaelewi mitume walipitia wapi. Watu wengi hawaelewi manabii walipitia wapi. Wanaona ni kama historia historia tu. Lakini hapa Mungu anahitaji mtu aliye hodari. Haleluya. Mimi huwa naangalia hata wale wanafanya parade. Atangana kwazo kwa nsafu. Sio kusebe kwa na kwa bonya parade kwa kukomeka kwende funya safu. Hakuna. Kauka. Unanipata? Ndio Mungu anahitaji watu walio hodari. Kama siku ile Gideon anatokea na Mungu anaambiwa wewe ni shujaa. Na sana kwa kana wasi. Haleluya. Pele niko shujaa namna gani? Na wasi huu na injala. Na kama teso. Lakini Bwana anamwambia wewe ni shujaa. Hatangera kwa kanjala. Kaa shujaa. Sekendi aiba. Unanielewa? Bwana anahitaji mtu aliye shujaa. Hapo mbele inasema nini? Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uyakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Hapa ndio kuna mtego. Bwana asifiwe sana. Hapa ndio kuna nini? Mtego. Hapa Paulo anamwambia Timotheo vipi? Mundu kumshailago sha Mulungu. Kabona useko mwaminifu, sigana nao. Ama hiyo Biblia yako inasemaje? Eh? Haleluya. Biblia inasema nini? Nasema na mambo yale uliosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu. Unanipata sasa? Sasa hapa ndio Wakristo wameangukia mtihani. Kwenda shila kwa Mulungu, umundu ndebwe ndubiji hifadhi, huyu mtu hata hakuamini. Haleluya. Paulo anataka mtu ambaye ukimpatia neno la Mungu alihifadhi, ushirike na afundishe mwingine. Hapo ndio Paulo alikuwa analilia. Anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo kwamba seshikoni kwa Bwana ishila kunekie na ukahifadhi hili neno ndani yako, na wewe pia yule utakayemwambia alihifadhi, kumpatia mtu mwaminifu neno la Mungu. Na ndiposa unakuta Simon Petro alikuwa anaandamana na nani? Na Yesu. Na Yesu akaja akasema nini? Jiji lolote mtakaloingia, tafuteni ni nani aliye mwaminifu. Kwa hivyo uaminifu unatakiwa katika Injili. Uaminifu unatakiwa katika uokovu. Uokovu wako ujulikane. Haleluya. Hey. Kumani kengera kwa kirilo. Sasa ndiposa kama hujakuwa mwaminifu, hakuna mtu utakayemwambia neno la Mungu akuamini. Hakuna. Hata kama utakuwa mwaminifu, hata wakipinga lazima watakuja sema, watakuja kutafuta. Hai. Ushame mwana sesho kosko kungi. Haleluya. Seshikanda mfere jide rasha naita mwana tangarwatu hata kwa timilisha kindo jerikani yake wanyama kim.
Anajua umebadilika. Unanipata? Na ndipo unakuta saa hii injili imekuwa ngumu kusimama. Kwa sababu gani? Hata kama ni mwanamke amesimama kwa injili, yale maneno ya Mungu hataki kae ndani yake iweze kubadilisha nyumba yake. Ni ngumu. Maana homoni wakanaboba tangagoria mgosi. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisa, kwambia usiletee sadaka za wizi. Kabona kusenekelo ni mgosi, usilete hapo. Ona jipatia laana bure. Pengine mgosi abantu unywaga kwende kudumo chumbi kwenda nasoba chumbi chisha cha chia kibanko na doi chikitini, kumbe kwa dumbwa sadaka niko kutenda ikanse. Hivyo utamaliza hiyo nyumba yako. Nanipata? Kama huna, kama mimi wanaeleza watu. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha kanisa Nairobi. Kwambia kuna watu ambao wamejitesa. Mungu anasema katika madhabahu yake usilete kitu kiwete. Kitu kiwete ni kitu kama cha wizi. Wakati kwenda fongora mgosi niko kwa uliviande tayo niko kwenda afunye ifungo iko. Utajimaliza. Bwana asifiwe sana. Usijaribu. Wakati utakaa mwaminifu katika neno la Mungu, utakapokaa shujaa katika ahadi ya Mungu, Mulungu mwoni huwa na mtu. Nasikira leo huo mzee ndika, maana atasema kwa madharau. Huo mzee imam mwadande kwa dande kanisa ya bantu shinde kufunya sadaka. Itanifunya ki. Oh. Au kukaa kwa betulia. Maana kwa pengine ulionekana wewe ni mtu ambaye wakwenda kwa makanisa mengi. Ndio kudima kuneko sadaka abantu boru. Aho kwa betulia. Haya inabebo nao. Haya. Na ifungue hivyo. Ichone pati elifu sana. Fungu da kufunga. Bwana siwe sana. Mimi wanaeleza watu kitu moja. Yule Mungu ninayemwamini, yule Mungu ninayemhubiri, yule Mungu ninayemshuhudia, huyo Mungu huwa anazungumza na watu.
Amen.
Haleluya. Unajua watu wanashindwa kujielewa. Wewe uko na pumzi ya Mungu ndani yako. Hata kama ni Mungu uko mle, ndani yake kuna Mungu. Uishe tanocha ketie tu malago kamlu. Na ndipo unaonaga kama ni wimbo imeimbwa ya Mungu na hata ngera mndoka ahangoto. Kwa hivyo unaweza kula haleluya. Maana ndani yake huyu mtu sio shetani, ndani yake ana pumzi ya Mungu, ana alama ya Mungu. Kila kitini tu switch ndogo tu, alafu ile kitu inamwachilia. Unanielewa sasa? Sasa ndipo Paulo anataka mtu mwaminifu. Mungu anataka mtu mwaminifu anayehifadhi neno la Mungu. Haleluya. Maana neno la Mungu ni faida, neno la Mungu ni fedha, neno la Mungu ni dhahabu, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uponyaji, neno la Mungu ni baraka, neno la Mungu ni baraka za milele na milele. Haleluya. Ndio mtumishi wa Mungu hapa anazungumza nini? Anasema utafute mtu mwaminifu atakaye hifadhi ila kwa Mungu. Maana kama utahifadhi neno la Mungu, umehifadhi Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndio kuna kungi kusema kufika. Hakuna mahali ambapo hutaweza kufika. Maana umembeba mfalme wa wafalme ndani ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndipo unakuta sasa watu kama sababu hawaelewi, wanafundishwa neno la Mungu hawaelewi neno gani? Na watu wameenda wakazoea mambo ya Mungu, wakakuwa ni desturi ati ni kubora na kufunya sadaka na kutangaza matangazo basi. Ama haleluya.
Amen.
Si ndio hivyo? Tangaza matangazo. Oke bwana kwa isho desko na mchango. Kuandikie magana masanu.
Rasigwa maganabi. Mchango wako kavu hii. Bwana asifiwe sana. Lakini kama huyu mtu katika ndani yake hana Mungu, ona pia atatoa hiyo pesa? Eh? Hawezi kwa mlazimisha. Ndio siku moja nilikuwa naambia Pastor ametembea mpaka Chadu chaka hero. Pakwazi ya kuvutwa ni mindi shachi. Na ikoti shazi ya kufuma pamba, shafumie pamba. Kufuma ufuma wafunga nasho harusi. Vana waenda form 4 ba Marian sheshe. Bwana sasa. Na wale washirika hawaangalii wala hawaoni wala hawamjui, maana ndani yake wale watu walimshika. Bwana asifiwe sana. Haunu mwana mchungaji wa mzee. Mwa mzee mto. Kwani koti hata kama mumesema hakuna koti ya mnada ni pesa ngapi? Ya mtumba, ya bango ya mtumba. Taenda mtumba sana. Ni pesa ngapi? Wacha tuseme 500. Kwangu yani shaigu sana. Bwana asifiwe sana. Kama kanisa ni changa ama kanisa abo bantu bemanya ni Mulungu kibabya lomba. Ndio unasikia tumpambe maua, tumpambe maua, wacha na 200 wekwa kulosuti. Iyo 200 kafuli uwezo tu kwa hama ikanisa ndio vya ya. Wadaandika message rakate rakate. Bwana asifiwe sana. Kama siku moja mimi nakumbuka kuna kazini yangu alikuja kufa. Alienda kanisa lingine. Mchungaji amehubiri, amehubiri na ujumbe mzuri. Paka wo ndugu wa kazini yangu ni mtu wa hivi hivi tu. Kafuma mbili. Bele beke dada he. Un pastor mzee. He no mzee bekwa kwa togo ndugu. Haji mfobwaya. Ude ndebo na unu mchungaji. Hai amani tandu kukate ukabeba na bada bele. Nabi akotia unu mchungaji wa mzee. He no mzee ndugu. Hai tandene he dada bembe no mzee ndugu. Hai so mzee nyungi. Bwana asifiwe sana. Wofunyire ngero wofunyire pesa linga. Kutoka pesa nyingi. Wewe ndugu. Umtumishi kindo suti ende ipimo. Ndugu. Nanu ko fundi ya pimeni mchungaji suti. Ujumbe ugane huba befunya na inyu madam sigana huru. Ono ko tredia no kwa tredia mabono. Bwana asifiwe sana. Lakini bahati mbaya yule ndugu alikuja kufa. Haleluya. Kwa hivyo ninaona wakati yule mtumishi alipokuwa anafundisha lile neno alilipokea na akalihifadhi. Unanipata? Sasa watu kama hutahifadhi neno la Mungu la kuweza kukaa ndani ya maisha yako, bado utasumbuka na utasumbuka na bado uko ndani ya baraka, ndani ya baraka. Hivi kuna watu wanapiga simu hata usiku. Kama hivi kanisa mangushe kakavui, mimi ningekuwa. Hivi watu wa Nairobi sasa wanasumbua na simu. Pele bwana he, kwa wewe chali. Ya bado jamani. Huko ameshukia hao. Yule mchungaji alikuwa ananipigia simu ni wa baba dogo. Sio yule mwingine alikujaga hapo kama unamkumbuka. Bwana asifiwe sana. Kwa wewe shukia hao, pale popote utashukia hapo tutakuja. Mbia bado nitawaambia. Na wale yule mchungaji ndio kama wakati naenda Nairobi ndio anapigaga simu Uganda, oka na kichuku chake cha Uganda, Kitale mpaka Busia. Bantu wa kichuku cha Mza watakuja. Yeye alipata neno na kaihifadhi na akajua kabisa hapa kuna ukweli na anatafuta nini? Kweli.
Sasa kuna watu wanatafuta ukweli lakini hawautaki. Kukana bazei dadu kwa kwende kunda loli. Hautaki. Nasema nini hapo mstari wa no. Hebu nisome mstari wa kadhaa.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Hapo. Haleluya. Ndiye kudima akwende na chia hivi. Kaona kwa benda Mulungu. Hutampendeza Mungu aliyekuweka askari. Haleluya. Maana bantu nasikira abikibora kumbe abo. Amza ba mkindo ami ya nini? Jesus ami ya mama ibanga ba. Eh? Yaani mwe visa ki ndikunde muimani, ndikunde imaniki. Army of the Lord. Sasa kabona kwa askari wa Mulungu. Na kube kubadana na malawo ga burumengu. Haifanyi? Haleluya. Hapo ndio Paulo alikuwa anamwambia Timotheo kwamba upige vita vizuri. Na kabona kwa kaburumengunyi ndio kudima akabe buda kushinde hakuna. Yule aliyekuita anahitaji usimame ukiwa shujaa. Haleluya. Askari ambaye amesimama hapo juu anasema kwamba upate tabu kama mimi. Lakini ile tabu Yesu aliyopata zile zetu ni kidogo. Maanake hatutawekwa msalabani. Bwana asifiwe sana. Ni mambo tu ya kuchekwa na kuzomewa. Hiyo utashindwa kusimama. Unanipata sasa? Hiyo ndio kitu Mungu anahitaji. Anahitaji mtu aliye shujaa. Sio mtu wa kutetemeka. Kama ningekuwa mtu wa kutetemeka, hata hii huduma hamngeipata. Ndio mimi wanaambia watu kila siku, kupewa huduma na uishike kabisa sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi hivyo. Na ndiposa unakuta sasa hivi watu wengi wanang'ang'ana, wanapigana na watumishi wa Mungu na wanaendelea kuteseka na hawataki kukuja na kutubu dhambi zao. Hiyo ndio kitu sasa hivi kinatesa watu. Mtu anajifanya ameokoka, anakuja hapa, anakuja kupigana na apostle, anapigana na apostle, akishindwa anatoka huko kwa barabara. Hayo shamundu ndo kuna kipawa chake, kipawa cha mtu kibonye kazi. Kama uko na kipawa ya Mungu, kwa nini usiombe Mungu na Mungu akazidi kufanya kazi? Wewe huko mwaminifu? Haleluya. Mtu mwaminifu lazima akue katika uaminifu wa Mungu. Si kupigana na washirika. Mshirika mwenzako unapigana naye. Mtu amekuja kutafuta msaada, mtu ametoka Mwatate, mtu ametoka hata Mombasa, anakuja kutafuta apostle. Wewe tena unarudi unajifanya wewe ndio apostle. Haini ni nini mwana? Kwa sinde kunda bana. Hai? Nenda na no kumwoni. Yaani ni mwana apostle. Hata namba apostle nakuneka. Sadaka kwa dumanya. Haishituku mtu abantu acha. Kama siku moja watu wamejaa, hai? Sisi tumekuja kwa apostle lakini hatumuoni. Bwana sasa. Mimi nikajua hawa walinyolewa huko Mwatate.
Yule ubangwa gani? Hai, anaitwa Mwamburi na namba zake. Nikamwambia hebu piga, ulikuwa katende andika a. Nikamwambia piga na namba yote hapo naziona. Hai, moja. Tata. Yabe lila noko. Bwana sasa. Kamwambia apostle namba zake ndizo hizo. Na apostle wa Josa ndio huyu. Kama yule alikukonu walimkukonu huko hao si wa Bwana sasa. Sasa hebu niambie kama wewe utakuwa huko mwaminifu, unajiita kama wewe si sub chief, wewe ni sub chief. Watu wamekuja kwa nini? Kwa chifu, unasema wewe ndio chifu. Unafikiri utapata baraka? Bwana sasa. Sasa watu wamechukua neno la Mungu kama mchezo. Na ndipo unaona saa hii mambo ya mwili italipiwa hapa hapa. Haleluya. Ndio nasema Biblia inasema ni kwamba uinige mimi. Na ndipo unaona shida ilitokea hata kwa Gehazi. Elisha alipokeza kijiti vizuri kwa Elisha. Haleluya. Na Elisha akasimama na ushujaa akafanya kazi ya Mungu. Mjanja mwingine anakuja hapa anaitwa Gehazi. Watu wamekuja kuombewa. Yeye alitumana tu. Yenda kubiza bebende vyogi. Bwana asifiwe sana. Nakachazikana seji dhahabu raredwa na makoti. We. Tabu. Yaani Elisha ndio umebona vilambo seji. Nadeka na njala. Kwa deka na nyumba ndingini. Wale wanauliza tabu hivi msigoni bado. Hayo Elisha wakora. Uyeni na ntwindi. Giraro kacha kadeda na nyuma. Mno gato. Baada ya dakika kidogo bandu baenda. Wasikana Elisha huwa. Elisha wamezidi kulomba Mulungu. Yee, wamezidi kulomba Mulungu na fedha teka na dhahabu na makoti. Ngamana kweli kafuma kwa mfalme. Taja. Tao Elisha roho asea. Tari. Wanuka. Nibadabele sereko haya kwaeni. Wala malaika wabia kasea. Kabora. Ai subeba yote hai nyaduka ndi nusu tu. Wabuya Elisha. Kwa fuma hao hani sinda pesa pesa kindu. Mawaisha asha na isasha ngokuseni woni. Elisha anasema welo guru wakati wa nguo. Ama Biblia nasema hivi. Ni wakati wa nguo wala kukoma kushako koko na mano huo ai kwa. Unanipata? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa watu wengi sasa hivi wanateseka, wale ambao unaona watu wanasema watu wanaenda wakivunja madhabahu na manyumba. Wanaenda wanachukua sadaka na wao si mapasta, wao si watumishi wa Mungu, hawana mafuta yoyote wala hawajulikani mbinguni. Wewe ni angalia wale watu nyuma yake wanapona sukari na pressure. Wewe wafuatana na wale watu wanasemaga tu wamepewa maono ya kuchimba. Kwa hivyo ni na kuvimba mama. Nabesikia mpaka Kenya. Nizirongera nechua maji. Uchua maji. Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia iko wazi, kaa mwaminifu. Biblia ndio Paulo anamwambia Timotheo, wewe kaa mwaminifu. Na utakapozungumzia mtu neno, ujue huyu mtu atalihifadhi. Neno la Mungu ni dhahabu.
Haleluya. Neno la Mungu ni power. Sio hivi hivi. Paulo alikuwa anazungumza mambo mazito kwamba seshikoni kunubone nabe bwana na wasibose nabe idiria na kumoni kakaneka mundu ilago kumuneke mundu umuko mwaminifu atakayelihifadhi hili neno, kama ni Roho wa Mungu atakayemhifadhi. Piunivel alivel. Na tunaona kanisa liko mbali kwa sababu watu hawako waaminifu. Anapewa neno la Mungu leo, kesho wako kwa mganga. Anapewa neno la Mungu leo, kesho wako kwa nabii ya uongo. Oh. Acha nasikia tu ela kwa Mungu, hata nasikia kwa tabidi sausha apostol wa mzee. Mwingine amemchue mara kindo nyanuko, kindo yuso kwa mta. Kama ungekuja usikie vile Mungu anasema, ungecheka hapo. Maana nyinyi ni wale wale wa barabarani. Hata pastor mzee wachilako kabona uchilako. Genda kwanza kuseche kwako na kufunya kwa area hapo kabisa. Nyinyi ni wale watu hawataki kuwa waaminifu katika neno la Mungu. Hawataki kuhifadhi neno la Mungu. Neno la Mungu ni ngome. Ndio Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo kwamba ilagoishi kujituze, utuze neno. Haleluya. Tuza neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa katika nyumba yako, hakuna chochote utakalo omba kwa Mungu ukose, maana kwa kanya na Mulungu wenu. Haleluya. Neno la Mungu utakaa na Mungu pamoja. Ndio unaona mimi hata naambia watu, mimi ninajua yule Mungu niliyemwamini, ninajua Mungu yule ninayembeba. Piunivae la laminia antapinia, ninabeba Mungu aliye hai, na mahali popote nitakapokanyaga nimekanyaga na Mungu. Ndio unaona watu wanateseka mpaka mfunyi chisha kiasili cha kidavida lipenia penia binia alapinia piuni valanda shantra binta divel, misingi ya kidavida mpaka mwinje, ndio mtajua nabii alitumwa kwenu. Kwani unafikiri Mungu alikuwa mjinga? Mimi wanaeleza watu kitu moja. Kama utakuwa ukinifananisha, utakuwa ukinigoogle, hutanigoogle kareni msara na shamsara putu. Lakini sasa yule aliyembeba wewe hutamwona, utaona kazi zake. Ndio Yesu alikuwa anazungumza na hao watu. Kama mseme kubali, simwamini hizo kazi. Haleluya. Kama hamwamini, simwamini hizo kazi. Ndio Paulo anazungumza hapa na Timotheo. Anamwambia lazima uwe mwaminifu. Tena ukuwe shujaa. Huwezi kupigana vita vya Mungu na tena huko huko duniani. Ni ngumu. Utashinda vita, watakushinda. Na ndipo unakuta sasa watu wanapigana na madhabahu, lakini ande weka ande madhabahu ni konde. Kama ni mambo ya get together, ni ma lady, chair lady, petala pesa. Watafikiri utatoka hapo? Eh? Hutatoka. Na weka na vitisho, watakuja wakuambia bwana kabona usebo inkili kapatwa ni malago kako kwa manyakumunu. Sasa uko ni hivyo vitisho. Na kama wewe utakuwa huko shujaa, kwanza taloli yakumwadano homo kidogo kwa sugu sikai. Tahulo nikakabia mtungi simu. Ucha nizigana. Kwanza kaa na ujasiri, hata ukiwa na homa kidogo usiwaambie hao watu. Maana watakuzana leka bwana nikule dekino. Miri ya msoko ya miri ya kindo ya mama. Nione kichano kijana mwapo. Ine chine cheni kindo ya bangwa ki.
Kuna ile hiyo ya koho inaitwaje? Woko buganga kumimizwa woko waikoa. Kofta. Na hiyo kijana wako na imani akichemsha hiyo akikunywa. Basi hata haimalizi masaa 3. Hii ndio ni hapo ni chini chini fuiswa kofta hii. Sasa wewe bwana na utafiti wako. Uko na utafiti wako msifuatio. Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu ukiwa kama uko mgonjwa, mwambie mtumishi wako, mwambie nabii wako, mwambie dada ambaye unayemwamini aliye mwaminifu, unayejua kabisa ako na neno la Mungu. La Mungu. Unanipata? Wakati ule hatukuwajua sana, atikuwa mane kwa kanya nao, wewe utateseka. Na ndio huwa mimi wanafundisha watu kanisa waweze kuelewa. Huyu mtu hamko pamoja. Unanipata? Lakini kulomba mada lomba wewe utateseka. Umndu abe lombanya na wale zona shabana na ukachawa enda huko. Ulombanya na beke nani? Beke baba beke mkanjala. Beke baba ngeda beke mobasi. Beke baba ngeda beke nikuseke sika bana baba kwa masama. Sijui nini? Sijui nini? Atakyo sikichapo cha siku kufilisika. Chache chikazika ni musabia. Bana kufisikane. Sijui nini? Sasa yo maombi yao. Hai bele na dada kuko bele kwa sika putu. Hey. Lombe na vyo lile na vyo chulo ndo aisha chie. Na kwa manya yes. Na ube kubunje kwa ilo agono kusema kwamba babi badaduka kandu kumwezi bwana kwa maana ndio hiyo wanakuwaga nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe usipokuwa mjasiri utakuwa na shida. Hebu endelea na Isaya.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Hapo, haleluya. Sasa wewe ukipigana vita, huwezi kupigana vita ya duniani na tena upigane vita ya Mungu na upigani kwa halali. Ichi ya kwa Mungu ndiye kuko na ichi ya ndiye kuko. Haleluya. Kwa hivyo ndiposa unakuta mtu Mkristo anasumbuka hapa, hajasimama. Ichi ya wakunde nyama, ichi ya sijui wakunde ki, ichi ya wakunde get together. Maana watu wanasema ngasha mchilinisho dafunya bantu kwa kichu. Genda kuvishe. Kwanza ulitoka kwao kwa piga vita fire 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 fire. Sana tanko kumu ya beke tanko bona mchele na pla utai. Sasa Bwana sio sana. Wewe utai. Unanipata? Wewe unapiga fire unafikiri wakati utarudi hapo unajua atakufanya nini? Watakupepeta mpaka utashangaa. Maana wamekupangia. Hey, wanajua. Vaichi wanajua. Oke kwende wadipende na badi wa kifo. Wanajua. Watukoveka msiji. Vaichi. Ekwaile kwale na mgosuma kwa. Ikakatukusha kindo cha healing pool. Eko ikita kwa sikira. Tengeneza maisha yangu na Bwana. Pale ndio kwenda ikainse ingapo. Hai. Hai nabepo. Nabepo nila kwa Bwana. Hai. Hai. Pale ndio kwenda ngapo kanda kasikira kwa Bwana kavui. Hai nabesikira lolo mbola benshia. Tengeneza maisha yangu na Bwana. Ocha bona hapana kazi akachunguza kachunguza mpaka kachamanya oh ntate fulani ndio anakanyagaga mko nchi mkanende ne mfume mpaka na barabara. Sasa kaka shitukushi Iwadi akawaenda saidime wahepa area modo kakasela kuseke mvikie, lakini niko kumvikia nduko hao indie. Sasa msako Taita Taveta nzima okulwanya uko erikabasi kumdesikira message ai modo mvumo wa vuduka ndukusiku. Oh, sena si Bwana. Bwana asifiwe sana. Eh? Sena si Bwana. Hebu nenda hapo katika hiyo hiyo Matendo nini Timotheo wa pili mlango wa kara siana iskaps mlango wa 3. Kuna mambo nataka tusome hapo.
Kuanzia 1. Timotheo wa pili mlango wa 3.
Kwa sianya una sawa.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepuke.
Hapo ndipo sasa ndio kwenye hatari. Bwana asifiwe sana. Na haya mambo yalikuwa yanazungumziwa watu walio ndani ya kanisa la Mungu. Unanipata? Watu ambao hawataki wakwao, wasaliti, wenye kujivuna, hawataki mambo ya Mungu, na hata wanajifanya ni watakatifu. Hapo wataua. Wanajifanya ni watakatifu, lakini wanakana nguvu za Mungu. Hawataki nguvu ya Mungu ifanye kazi katika maisha yao. Maana huyu mtu kakali hata kubali nguvu ya Mungu ingie ndani. Nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako itakufanya muongozo, utakuwa locked na Mungu. Unapata? Na hiyo ndio kitu ambacho sasa kimetesa wanadamu wengi. Zakayo alipokubali neno la Mungu akiwa amekutwa pale katika mkuyu na Yesu mwenyewe, alipoambiwa leo uokovu umefika kwako, wakaenda pamoja na Yesu. Na walipoenda pamoja na Yesu, kwa sababu uokovu umefika, haleluya, ambao ni neno la Mungu, ambao ni wokovu kamili, ambao ni neno la uaminifu. Yeye akaaminika. Yeye alikuwa amechukua pesa za forodha. Haleluya. Mungu akanena na yeye ndani kwamba hizi pesa ziko hapa ndani, hata hivi vitikugwe na pakitiwa Yesu pamake. Haleluya. Sasa unasikia watu wanasema nimempenda Mungu na ninaingia na Mungu na mimi ni mwaminifu. Hata kama unasikia watu wanapigania makelele. Oh, mimi nimeokoka. Oh, hatutaki ufisadi. Zakayo alirudisha vitu. Hakupelekwa kotini. Haleluya. Alipelekwa kotini na neno la Mungu na nguvu ya Mungu na ahadi ya Mungu kwamba mwizi hataingia mbinguni. Zakayo alitoa mwenyewe. Alitoa. Na akasema nitagawanya mara nne kwa maskini. Kutoa. Sasa saa hii wokovu wa siku hizi uko na shida. Ni watu hawataki suluhu. Biblia inasema nini? Wakali. Ukimwambia ukweli hataki, atakwambia ukali na atakwambia ameokoka. Unajua mtu akiokoka kuna mambo ambayo ninajua katika mtu akiokoka iko mara ngapi? Kuna kuokoka.
Na kuokolewa kabisa na kukombolewa. Ukikombolewa unakuwa locked na Mungu. Unapata? Na utakuwa ukisikizana na Mungu. Na utakuwa ukisikia sauti ya Mungu. Na hutakuwa ukishindana na Mungu. Ukishindana na Mungu unaenda. Unapata? Hata unaweza kuona watu wengine wagonjwa, wengine wamekataa mambo ya Mungu. Walishindana na Mungu, waliambiwa na Mungu fanya hivi fanya hivi, akakataa. Kataa. Sasa kusema nyakwenda kwa mtumishi wa Mungu, bwana mtu hapo kwa Boma. Amepigwa kiboko chake, wachana naye. Ndio Paulo akasema kwamba usiwe rahisi kuwekelea watu mkono, utashiriki dhambi zao. Hata unapoona watu wengine wa siku moja alikuwa tunachuja neno la Mungu. Mahali ambapo kuna roho wa Mungu, watu huwa wanaanguka, lakini wanaangushwa na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini beko abasha vihudukanga wanaangushwa na hukumu ya Mungu. Ndani yao kuna hukumu. Unanipata? Ndani yao kuna nini? Hukumu. Paulo anafundisha kanisa na anafundisha Timotheo aweze kusimama katika ukweli wa Mungu. Na hapa leo Mungu anakuambia usimame katika ukweli wa Mungu, hata ipite vita gani, lakini simama na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati huu watu wa Mungu sahi wachawi wanababaika, wanataka kuokoka, lakini mkachazikana ndio vyenda hao. Kama wakiingia wasaliti wanaojifanya ni wa Mungu lakini si wa Mungu, wanakana nguvu ya Mungu. Na mchawi ako na nyoka yake anataka kuja kanisani aokolewe, awache mambo ya nyoka. Na wewe huna nguvu ya Mungu, hutaki nguvu ya Mungu, unakataa nguvu ya Mungu, unafikiri mchawi ataokoka? Hata akiokoka unawaita asharika kwa tena ndienda pata msaada, lakini kumbe kwa kanya nachoka ako tu huko. Sasa Paulo wakati alifundisha Injili, wale waganga walitoa vitu zao wenyewe, wakahesabu. Biblia inasema kwamba vitabu ikahesabiwa pesa, wakati huo ilikuwa vitu shilingi 50,000. Roho tamani milioni linga. Na badeka na vova uganga. Wakakubali neno. Wakati wale utakapokubali neno, lazima uachane na mambo ya zamani, ndio ukubaliane na Mungu. Na akakubaliana na Mulungu abashabi kabana na ndigia Mulungu. Maana Biblia inasema kwamba kuna watu wanakana nguvu ya Mungu isifanye kazi. Unanipata sasa? Na kama wanakana nguvu ya Mungu isifanye kazi, hawa watu uepukane na wao. Haleluya. Ndio mimi huwafundisha watu kabona kwa kwenda lombelo malombi gako ga aho genda kulombelo, lakini hapo usikuja kutusumbua. Watu wanapigana na nguvu ya Mungu, tena wanataka kukuletea jumuiya. Watakuja kukupatia nini? Eh? Haleluya.
Amen.
Unajua watu wa huduma hii kama hawatajitambua watakuwa wakiteseka. Hakuna siku atapata msaada wa Mungu. Kabona mundu manda lombanya na umundu ndo ifadhila kwa Mulungu shaluli. Na umundu anakabana na ndigia Mulungu. Ona fikiri utapata msaada hapo? Eh? Hakuna. Nilianza kuwapatia story yangu wakati ule. Hawa watu tulipelekana tukapelekana tukapelekana. Mimi nikarudi kwa Mungu nikamuuliza, Bwana, nataka unieleze hawa watu wamebaki hapa. Hawa watu wanasema nini? Mungu ananiambia hawa ni hatari. Mkiomba pamoja unarudisha. Eh? Eh. Oh. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanakana nini? Nguvu ya Mungu. Kauliza Bwana, nitafanyaje sasa? Nasikia roho ya kuhubiri Injili. Nitakutuma uende ukajidhihirishe kwanza.
Ndio wakati ule tulikuja, ndugu yangu alikuwa mgonjwa, bibi ya ndugu yangu kaomba, Mungu akashuka akafanya miujiza mikubwa. Ndio akasema, ndio akaona huyu Mungu kumbe nao ule mkono wa mtu atetemeka. Bwana asifiwe sana. Potoka walifanya vile walifanya, na nikaomba Mungu akaniambia mahali fulani nyungu yarikwa, mahali fulani vadunga fimbo eri kushevuye. Oh, eko hao eko ndukusiko. Nimefungua mpaka. Bwana asifiwe sana. Kaitupo. Sasa siku ile tulikuja na watoto walishangaa. Hey. Umwacha putu. Hey. Sasa putu niki. Hey. Okay. Shangazi mwingine ameenda kwa ndugu yake. Hele. Bola. Mwana wako acha putu. Hata naona. Hey. Nimboko na watu. Bwana asifiwe sana. Ndio nakwambia Mungu ninayemwamini si Mungu rahisi hivyo. Ni Mungu mwenye uwezo. Haitakuwa. Tabele enda virogwa naki. Mapembalezi. Ha? Mayo wako. Wacha. Kachalola mnyango. Mnyango wode kakwati bodu. Iyo. Ta mwana. Kuna mkunde na. Wacha na bana batinu. Njala ndo wanja. Zi dilo. Haleluya. Usingi? Kwani walala hao? Eh? Walala mnyango nya.
Ameanguka kwake.
Na mnyango koka kwa. Na kueleza mambo ya Mungu aliye hai. Hao kina nani walikuwa wadogo, kina hao ile msichana wangu ameolewa Tanzania. Ndiye ngocho ngabebana hapo. Ukasema huyo anawatoa anawarukisha, ndio wanakojoa wanarudi. Mpaka saa 12:30 giza karibu saa 1 kasorobo. Niko tapele vaenda cha vaenda. Yakumbuka mzee wangu mwanje, vaenda mwanjenyi. Itanya chabona kesho. Di akarudi kwa babangu mkubwa. Hai, kwa mbona? Hai. Nasi ndia to. Mnyango yaruwa. Ngera ndanda kindu nikimona. Kabla kaidanya.
Waduka wagena mpaka.
Hey, bado mapemba. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba ujiepushe na hawa. Na lazima ukuwe shujaa. Hiyo ndio dawa. Na tena ukuwe mtu mwenye hekima. Ndio utawezana na hawa watu. Na hiyo kuna kwa seka. Ile na bwana chamako kona kindo. Kwa mwe bado na kwa lete. Utashangaa. Vadu kwa vibali kitoo. Lakini kama wewe huna nguvu ya Mungu ya kuweza kutoa ile madhabahu za kwao, ushavarwanda na vutaniko kushikwa ni mindi. Enda veka bishirwa tu kindo. Iko kindo Jericho basi. Ye kwenda kwa dasikira na ndo isihiko kwa badi ya moto. Sasa sulimpatia mwenyewe. Wale mpatia mwenyewe. Kwa boda ndugo.
Bwana asifiwe sana. Kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe usimame. Ukishasimama watakuja kutafuta huyo Mungu wako. Haleluya. Ukisimama watakuja kufanya nini? Maana wewe wanakupiga, wanakupima. Kawana kusedimana na usha Mulungu wako, watataka leo utataka Mungu wako. Hey. Kwa hiyo mlikuwa nakwambia, hey, tama nataka nikishikwa ni mgongo taona. Hai. Dada kwani kwa kama kwenda kwa daktari. Hey, yeah. Mfuwa beti hiya na zi. Kwa basi. Wakudima. Pele kwa hai, mnatakuwa nani kwa daktari dada? Yeah. Mfu. Nyesha tu. Hata utamwa basi atangaza duka msiku. Tamwoneka sawa da. Takabona malombi galemo bwana bwana hai. Hebu ya kienyeji. Ubaba beba kunjanya. Hakuna siku utatafuta nguvu ya Mungu. Maana Biblia inasema kwamba hao watu wanapigana na nini? Na nguvu ya Mungu. Hawataki nguvu ya Mungu. Hey. Maana nguvu ya Mungu ikishuka, mwana uko ukidia ruda waho na wewe maribagasi. Maana ndio connection yao. Hey. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe uamue. Si atuambiwe na mtu, si atusukumwe. Wewe mwenyewe hakuna kitu utaenda kung'ang'ana ati wewe bwana leka nende kunya madhabahu. Mimi mwambie wa madhabahu ni wewe mwenyewe. Kabona kwa be manyage kwa ini mpaka ufundishwe ndio uelewe iko. Kuna watu sasa wanateseka kwa sababu nilikuwa nafundisha hapa juzi. Ukitaka kujua mambo ya madhabahu, Biblia inasema kwamba soma Zaburi ya 109 kuanzia hapo 7. Hii ukoo haitafika kizazi cha ngapi? Cha pili. Wachana cha nne huko. Inaenda kabona kukuja kumanya madhabahu geko. Kama kwa mfano ukizaa jina ya baba yako, hapo ndio utaanza kuijua. Kama ile ukoo ilikuwa ngangari, hii jina ya huyu mtoto ataku. Maana ile ukoo sasa inasafishwa, haitakiwi. Nemni mamwende mkonashi, ile madhabahu inakuja, hawataki kukubali Mungu, inakuja, hawataki kukubali Mungu, inakuja, hawataki kukubali Mungu, basi ile jina inaondolewa. Bwana asifiwe sana. Biblia. Sasa wale watu ambao hawatakagi Mungu, angalia majina yao. Jikavala beko aba mwasare, hiyo itakusumbua. Kama beko aba mwasare, hiyo itakusumbua. Ile jina katika connection yake katika madhabahu ya ile ukoo, hao watu walikataa Mungu. Na Mungu anasema yo hicho kichukucheke ndele ya chinjo. Hiyo linashwa kila. Sasa lazima watu wajue madhabahu. Na watu wanasema ile madhabahu niki? Mpaka ufundishe neno la Mungu ndio uelewe. Na ndipo unakuta kama hata kama ni wasichana wako ama ni wa vijana wako, ukienda kusikia kama jina fulani limetajwa, ile jina inakuwa na wewe uone yule na au ndio vifaa. Ukifuata nyuma kabisa utakuta hapo juu yule na obaba ngilo to ameitwa Masari hapa chini, lakini ukienda huko juu, hili jina la huko juu wo mwana bakadolo hologi wode neko mndu oneko hai venyi jui linasekela gani kwanza hiyo mtaii nayo. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki. Neno lako. Kuna wale walio wagonjwa huko ng'ambo na huko manyumbani, Bwana wa rehema ukawachilie uponyaji. Kuna wale ambao wako hospitalini na wamekosa damu, Baba, ninawachilia damu katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, ninainua mkono huu kwa ajili ya watu wako walio na dhiki. Baba, kuna wale wanatafuta kazi, Baba, ukawachilie kazi. Kuna wale wanatafuta visa, ukawachilie visa. Baba, naomba amani ya Kenya kila mahali. Bwana Yesu, Kenya imefika mipakani, wacha Mungu kajidhihirishe na kuonekana. Baba, tuko katika hali ya uchaguzi. Bwana, ukatufungulie mlango ya watu mwaminifu ambao Baba watatunza hata Kenya katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu. Baba, ninakuinua. Hata wale wako safarini, Bwana ukawatunze na ukawalinde. Asante kwa ajili ya siku hii. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Omba kwa